Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha sana kwenye simulizi yetu sehemu ya kwanza, simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Ni simulizi ambayo inamhusu Amanda pamoja na mume wake ambaye ni Peter. Ni simulizi ambayo yenye matukio ya kutisha, matukio ya kustaajabisha na vitu mbalimbali ambavyo utavipata katika simulizi hii. Kwa hiyo nikukaribisha sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari zangu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio unaingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ambalo litakufanya uwe unapata simulizi kila zinapokuwa zinatumwa. Kwa hiyo karibu sana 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 kusikiliza simulizi ya Ndoa ya Mashaka katika sehemu ya kwanza. Karibu sana. Ilikuwa ni karibu na siku muhimu sana katika maisha yake. Amanda alikuwa na furaha kubwa ya kuolewa na alijiona kwamba ni msichana mwenye bahati sana. Maana kuna wasichana wengi wapo mitaani na hawana dalili kabisa za kuolewa. Mume ambaye alikuwa amempata Amanda ilikuwa ni kama bahati tu katika maisha yake. Na sasa Amanda alikuwa akizungumza na rafiki yake juu ya bahati ambayo ilikuwa imemdondokea. Ilikuwa ni bahati kubwa sana. Na alikuwa na rafiki yake aitwaye Aisha. Walikuwa wakizungumza, walikuwa wakipiga stori mbili tatu kuhusu mume wake huyo ambaye alikuja kwa ajili ya kumposa. Unajua nini Aisha? Yaani kuna wanaume jamani wana malengo duniani. Huyu Peter huyu ni mwanaume mwenye malengo makubwa sana na mimi. Yaani wanaume wengine wapo wapo tu, lakini kwa Peter imekuwa tofauti kabisa. Yaani yuko tofauti sana kabisa na wanaume wengine. Amanda, vipi kuhusu Paulo? Achana naye yule. Yule kondakta wa daladala yule. Tuongelee vitu vya maana Aisha. Mwenzako nimepata bahati kwa kweli. Naona kama nimeokota embe dodo chini ya mwarobaini hivi. Hii ni bahati kwangu. Rafiki yangu, kwa nimepata bahati Amanda. Ila namshangaa mdogo wako Diana. Anaonyesha kutokupendezwa kabisa na maamuzi yako ya wewe kuolewa. Sijui ni kwa nini rafiki yangu. Aisha, achana na yule mtu. Yule umjui, ana wivu wake tu. Ingawa ni mdogo wangu ninayepatana naye sana, ila ana wivu fulani hivi. Eti oh, sijui ni mchunguzi mwanaume, sijui nini na nini. Sasa nimchunguze mtu amesema kwamba anataka kunioa. Nimchunguze kwa kitu gani? Mimi nimemwambia tu kwamba aje nyumbani ajitambulishe, na kweli amekuja na tarehe ya harusi imepangwa. Sasa nimchunguze wa nini? Eti wa kuchunguzwa wapo, ila sio kwa Peter. Wapo wanaume ambao wanaogopa kabisa kuoa. Miaka inakwenda miaka inarudi bila ya ndoa. Simona kama nilikuwa na mahusiano na Paulo, amenidanganya mwanzo mpaka mwisho. Amna cha ndoa. Sasa Mungu ameniletea Peter. Ni mchunguzi wa nini jamani? Mimi nina hamu ya kuolewa na yeye. Mungu ameniletea Peter. Amanda aliweza kumwambia pale rafiki yake Aisha. Au mdogo wako naye ana hamu ya kuolewa nini? Mbona kweli ana wivu? Ndiyo Aisha. Si unajua yule mwanaume wake ambaye ni Baraka. Amedumu naye kwenye mahusiano mwaka wa 6 sasa. Lakini hata nyumbani kwa kina Baraka hapafahamu. Na wao hata wamfahamu kabisa kwamba kuna kiumbe cha aina yake. Yupo yupo tu. Hakuna cha ndoa, ni kudanganyana tu. Hivi shoga yangu, kwa hiyo pale ninapomkutaga Baraka mara nyingi sio nyumbani kwao pale? Aisha aliweza kumuuliza pale Amanda. Sio kwao, nasikia ni kwa ndugu zake, ila hata hao ndugu zake hataki wamfahamu Diana. Yani mdogo wangu, sijui akili zake yupo kama punguani hivi. Anampenda Baraka kupita maelezo. Sijui Baraka amempa nini jamani. Alizungumza Amanda na kisha wote wakacheka pale. Na Aisha basi akaongezea, shoga yangu, Majina ya Baraka ni waongo sana. Yaani naweza nikasema kwamba ni matapeli. Baraka unakuwa ni matapeli wengi. Basi baada ya kuzungumza hivyo walicheka na kuagana. Ila Amanda aliweza kumpatia kadi ya Aisha ili aweze kupeleka kwa rafiki yao mwingine anayejulikana kwa jina la Ana. Si unajua mimi ni mwali na siruhusi kutoka ndani. Naomba mpelekee kadi ya Ana, alisema Amanda huku akimkabidhi kadi ya Aisha. Kweli shoga yangu, ila usijali nitafikisha tu kwa Ana. Sawa basi, hakuna tatizo. Basi baada ya mazungumzo hayo Aisha aliweza kutoka pale na Amanda wala kuweza kabisa kumsindikiza Aisha. Ilikuwa ni wiki tu ya Amanda kukaa ndani na kusubiri siku ya harusi yake. Ila wakati Aisha anatoka ndani alishangaa kushtuliwa na Diana, yule mdogo wake na Amanda. Diana aliweza kumwambia Aisha, nimekusikia unamwambia Amanda kwamba Baraka wangu mimi ni tapeli. Aya, niambie amekutapeli kitu gani? Diana aliweza kuzungumza pale kwa hasira kidogo. Diana, sidhani kama umenisikia vizuri nilichokuwa nikizungumza pale na Amanda. We, nimekusikia vizuri kabisa. Mimi sio mjinga kusema unadhani nimekurupuka kukuuliza hivyo. Diana, naomba tusikuze maneno tafadhali. Naomba yaishe basi, naomba unisamehe bure mwenzio, alizungumza pale Aisha kwa upole. Basi baada ya kuzungumza vile, Aisha aliondoka. Ila swala lile alikufika kabisa mwisho kwa Diana, maana alimpigia simu Baraka na kumueleza kwamba Aisha alikuwa amekuja pale kwa dada yake na kuzungumza kwamba alikuwa ni tapeli. Kiukweli Baraka alipaniki sana kusikia kwamba yeye ni tapeli. Alichukia mno. Kwa vile alikuwa akipafahamu nyumbani kwa kina Aisha, basi Baraka alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Aisha. Lakini kabla hajafika alikutana na Aisha njiani na kumuita. Aisha yeye hakutambua lolote kuhusu Baraka, maana alijua kabisa kwamba yale mambo yalikuwa yamekwisha kwa Diana. Yeye alisogea pale na kumsikiliza Baraka. Lakini cha ajabu alijikuta akipigwa mtama na kuanguka chini, na hata mkoba wake na ulianguka na kudondosha vitu baadhi. Aliinuka tena na kupigwa mtama mwingine. Alijikuta akianza kupiga kelele Baraka ili aweze kumsamehe. Lakini Baraka alianza kumpiga vibao pale. Kisha alikuwa akimuuliza Aisha, wewe mbwa, lini nimewahi kukutapeli? Nakuuliza, lini nimewahi kukutapeli? Hapana Baraka, hujawahi, na mimi sikumaanisha kwamba wewe ni tapeli. Baraka anamwangalia Aisha na kumbamiza kibao kimoja cha nguvu, kisha kaondoka zake. Kwa kweli Aisha aliweza kuinuka pale na kuanza kukimbia, maana kama akili yake ilikuwa imevurugika hivi. Baraka kaenda nyumbani kwa kina Diana kumwambia kwamba alikuwa ameshamkomesha Aisha. Mpenzi, wewe sio mchezo kweli. Yaani umemkomesha yule mwanamke, haki ya Mungu nimefurahi sana, alisema Diana na kuonyesha kwamba alikuwa amefurahi sana baada ya Baraka kumpigia Aisha. Sidhani kama atarudia tena ujinga wake. Nimemwonyesha kazi kwamba mimi ni nani. Mimi ndio Baraka bwana. Basi baada ya kuzungumza vile, Diana akaitwa na dada yake ambapo alimkabidhi kadi aweze kupeleka kwa watu baadhi. Diana, hizi ni kadi ambazo zimesahaulika. Kuna watu kama watano hivi wanatakiwa wapelekee kadi hizi. Naomba usipeleke muda huu, umesikia? Sawa dada. Baada ya kukabidhiwa kadi zile, anatoka nje na ambapo nje alikuwa akisubiriwa na Baraka. Akamwonyesha kadi zile ambazo anatakiwa kuzisambaza. Hivi unajua Diana, mimi hapa hujanipatia kadi, una maana sitaki kuhudhuria sherehe ya dada yako? Aliuliza Baraka. Tatizo dada, kadi zote alizonipa nisambaze wiki iliyopita, hakuna hata kadi moja aliyosema kwamba ni yako. Basi kwenye hizo kadi ambazo amekupatia, nipe moja ya kwangu basi. Na hawa watu itakuwaje? Mtajua wenyewe, ila lazima na mimi nipate kadi. Baraka, hawa wamechanga lakini. Kwani kuchanga ni kitu gani? Nipe kadi yangu na mimi nisepe bwana. Baraka alizungumza kwa hasira.
Ilibidi Diana aweze kutoa zile kadi kisha akampatia Baraka. Basi Baraka alianza kukagua zile kadi na kukuta kadi moja ilikuwa ni ya watu wawili. Alichukua kadi ile. Diana alimuuliza Baraka, Baraka, mbona umechukua kadi ya dabo jamani? Kwa nini lakini? Nisikilize Diana. Sasa kwenye sherehe nitakujaje peke yangu? Nakuja na rafiki yangu mimi. Sasa huyo mtu itakuwaje? Maana lazima na yeye alipanga kuja na ndugu yake, ndio maana akatoa mchango wa dabo. Baraka, hivi Diana, uwepo wangu mimi na watu wengine kwenye harusi ya dada yako, kipi ni bora? Baraka alimuuliza Diana na alikuwa akimwangalia usoni. Bora wewe Baraka. Aya basi niache nikafanye ninachokitaka kukifanya. Natakiwa nije kwenye harusi. Umesikia? Basi baada ya kuzungumza vile, Diana wala hakuwa na jinsi zaidi ya kumwachia Baraka ile kadi, maana alikuwa hapendi kabisa kumkera Baraka. Alafu zile kadi zilizobaki akaona bora zipeleke kwa watu waliobaki. Siku moja kabla ya harusi, mama yao na kina Amanda aliwaita watoto wake wote wawili ili aweze kuzungumza nao kifupi kuhusu ndoa yake. Amanda na Diana walitulia kumsikiliza mama yao. Kwanza kabisa mwanangu Amanda, asante kwa hiki kitu ambacho umekifanya, maana nilikuwa napata wasiwasi sana. Nisije nikadhalilishwa hapa nyumbani kwa kuletewa mjukuu pasipo ndoa. Yaani nilikuwa nawaza sana usije kazalia hapa nyumbani kwangu. Ila Mungu ni mwema. Hatimaye mwanangu umepata mume. Na kwamba jambo moja tu mwanangu, mpende sana mume wako, msikilize na umheshimu. Yaani umfanye yeye kama kila kitu katika maisha yako. Usije ukathubutu kuwaachia mashoga zako waingilie katika ndoa yako. Umenisikia mwanangu? Alisema mama yake na Amanda. Lakini Diana yeye alishia kuguna tu, kitu ambacho mama yake kilimfanya amuulize, Mama, huyu anayemwambia kwamba asiruhusu mashoga zake waende nyumbani kwake nani? Huyu ana mashoga zake wa damu kabisa. Tena anasema kwamba ni wakufa na kuzikana. Anaachaje kuwatambulisha? Yaani kuacha kuwaingiza katika ndoa yake. Inawezekana vipi? Sijasema kwamba wasifike nyumbani kwake, hapana mwanangu, ila wasiingilie mambo ya ndoa yake. Na wewe Diana, sio unashadadia. Na wewe unatakiwa uweke heshima kama dada yako, sio unazunguka zunguka tu na kile kimwanaume chako kile kisichojielewa. Sitaki kabisa huo mchezo, alisema mama yake. Jamani mama, mshaanza hivyo. Sijui kwa nini hamumpendi Baraka humu ndani. Yaani wote mnamchukia humu. Mimi sipendi kwa kweli. Hivi huyo Baraka tumpende wa nini? Ni mwaka wangapi upo naye? Hajawahi hata kusema kwamba nipeleke mshenga kwenu ili aweze kutambulika. Tumpende wa kazi gani? Kama ni mwanaume kweli, aje ajitambulishe rasmi. Sio kila siku kurukaruka tu na wewe. Na ulivyo mjinga basi unaamini kabisa kwamba Baraka atakuoa. Mwanangu, hebu amka akili basi hizo. Amka mwanangu Diana. Mbona dada yako hajafanya vitu kama hivyo? Alizungumza mama yake. Na hapo kidogo Diana alinyamaza, maana maneno yale yaliweza kumgusa. Huwa hapendi kabisa kusemwa kuhusu Baraka. Ila mama yao alikuwa akiwafundisha pale na kuwatakia maandalizi mema ya siku ya harusi ambayo ilikuwa ni kesho yake. Basi Amanda alitulia chumbani kwao huku akiwaza harusi yake ambayo ilikuwa ni kesho yake. Mara akaona kuna namba mpya ilikuwa imeingia katika simu yake. Amanda mpenzi, ni kweli unaolewa jamani? Hivyo wewe Paulo, unataka niongee kwa lugha gani? Mimi naolewa na siwezi tena kuwa na wewe, naomba uniache tafadhali. Amanda, kumbuka mimi bado nakupenda. Nakupenda sana, alisema Paulo ambaye alikuwa ni mpenzi wa Amanda kabla ya kuwa na huyo mwanaume ambaye anataka kumuoa kwa kipindi hicho.
Kunipenda kwako hakuwezi kuzuia mimi kuolewa. Tafadhali. Kwa hiyo umeona unipigie simu kwa namba mpya, sio? Ndiyo, kwa sababu namba yangu hupokei. Na sijui kwa nini Amanda unanifanyia hivi. Paulo, nimeshakwambia kwamba sikutaki na siwezi kupoteza muda wa kuongea na wewe na kuwa na wewe siwezi. Naomba uniache niolewe nikafurahi maisha ya ndoa yangu. Tafadhali. Naomba uniache Paulo. Amanda, mimi nakupenda sana jamani. Tafadhali usinifanyie hivyo. Sasa kama unanipenda basi naomba uniache niolewe kama kweli unanipenda. Amanda alimwambia pale Paulo. Amanda, mimi ndiye ninayefaa kuwa mumeo na sio mwingine Amanda. Tafadhali. Paulo, naomba usinichanganye. Naomba uniache. Naomba uniache. Naomba uniache. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Aliongea Amanda kwa hasira, kisha akakata simu ile. Ila alipokaa kidogo ikaanza kuita tena, na alipopokea alikuwa ni mama yake na Paulo alikuwa akizungumza. Amanda, mka mwana wangu, naomba usimfanyie mwenzako hivyo, anakupenda sana. Paulo anakupenda. Mama, mimi sijakataa kwamba Paulo ananipenda, ila kiukweli na mimi nahitaji kupata heshima kama mwanamke. Nahitaji kuwa mke wa mtu mimi. Alizungumza Amanda na alikuwa akimjibu mama yake na Paulo. Ila hata Paulo angekuoa mwanangu. Kwa nini unamfanyia hivyo? Mama, samahani. Samahani sana. Naomba unisamehe. Alizungumza Amanda kisha akakata simu ile na kuamua kuizima kabisa. Hakutaka watu waweze kumsumbua tena katika akili yake. Kwa muda huo yeye alikuwa akisubiria tu siku ya harusi yake ambayo ilikuwa ni kesho yake. Basi siku ya siku iliweza kufika na Amanda alipelekwa saluni na wapambe wake kwa ajili ya kupambwa. Kwa kweli alipendeza sana Amanda. Na wakati ule pale saluni alifika mdogo wake ambaye ni Diana na kumsogelea dada yake ili azungumze naye. Kwanza kabla ya yote jamani, dada umependeza sana. Alafu umependeza sana ise. Kama sio wewe. Asante mdogo wangu. Dada, Ana amenipigia simu. Amesema kwamba anaweza asije kwenye harusi yako maana hajapata kadi. Hajapata kadi? Kivipi? Wakati nilimpa Aisha ampelekee. Dada, mimi sijui imekuwaje, ila ndio ameniambia hivyo, alizungumza Diana. Hapana, kwa kweli sitaki Ana kabisa akose kwenye harusi yangu. Wewe unajua kabisa kwamba mimi ni marafiki zangu wa dhati ni Ana na Aisha na tunajiita Triple A. Sasa anakosaje kwenye harusi yangu? Amanda aliongea pale na wote walicheka. Kisha Diana akamuuliza tena dada yake, sasa dada, tunafanyaje? Hebu mpigie simu Aisha umuulize. Sasa nikimuuliza Aisha ni kupoteza muda tu, maana lazima na yeye yupo saluni. Si unajua yule rafiki yako tena anavyopenda kupendeza kama shughuli yake vile. Sasa Diana mdogo wangu, naomba unisikilize. Mpigie simu Ana, mwambie ataingia ukumbini na ndugu zetu. Yaani ataingia ule muda ambao upande wa kikeni ule unaingia. Sitaki Ana akose jamani. Sitaki kabisa akose harusi yangu. Naomba mpigie simu. Sawa dada, hapo umeamua vyema, ila umependeza, alisema Diana. Amanda alitabasamu maana alijihisi raha sana kusifiwa na mdogo wake, kwa sababu Diana ilikuwa ni ngumu sana kumsifia mtu. Alijihisi raha sana. Basi Diana aliondoka zake kumaliza kujiandaa na kuwasiliana na Ana. Halo Ana, Amanda amesema kwamba uje halafu utaingia ukumbini na ndugu zetu.
Alisema Diana baada ya Ana kupokea simu yake. Diana, huo ni ujinga sasa. Mambo gani hayo mnanifanyia jamani? Hebu mwambie Amanda anipigie simu mwenyewe. Amanda hana simu, ipo nyumbani. Huo ni ujinga Diana. Tuliongea vizuri kabisa, alafu leo mnaniambia vitu vya kijinga. Eh? Hapana, kwa kweli. Sijapenda kwa hili. Sijapenda kabisa Diana pamoja na Amanda. Sijapenda hili. Alizungumza Ana kisha akakata simu yake. Ila lile swala wala likumbabaisha Diana, kwani aliona kwamba yule Ana alikuwa akijipigia kelele tu. Aje asije, anipunguzie chochote, anitolee balaa mie. Shenzi tu. Basi alijiongelesha mwenyewe pale kisha akaendelea na mambo yake mengine ya kujipamba. Basi harusi ikafanyika katika kanisa moja kubwa tu, na watu walikuwa ni wengi sana waliokuja kushuhudia ndoa ile. Walikuwa ni watu wa aina mbalimbali na walikuwa wamependeza sana. Ila alionekana mwanamke mmoja aliyekaa peke yake nyuma kabisa ya kanisa lile wakati wa ndoa ile. Alikuwa akiendelea kulia muda wote, na muda wote alikuwa akitumia mtandio kufuta machozi yake. Hakuna ambaye alikuwa akielewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimliza mwanamke yule. Hakuna ambaye alikuwa akimuuliza, maana kila mmoja alikuwa makini sana kusikiliza ibada ya ndoa ile. Ila yule mwanamke alionekana kuwa na maumivu makubwa sana moyoni mwake. Alionekana ni mwanamke mtu mzima kutokana na sura yake kukongoroka. Mwili wake ulikuwa umesinyaa na kukosa nuru kabisa. Alionekana ni mwanamke mwenye matatizo sana. Na haikujulikana ni nani ambaye alikuwa amemwalika katika sherehe ile na kwa nini alikuwa akilia. Watu waliobahatika kumuona pale kanisani walikuwa wakijiuliza maswali mengi. Katika watu ambao walikuwa wamemuona, mmoja wapo alikuwa ni Diana. Ila alishindwa kabisa kumuuliza mwanamke yule ni kitu gani ambacho kilikuwa kikimliza. Basi alikuwa akimwangalia kwa ukaribu na kumuona jinsi alivyokuwa akiumia katika moyo wake. Na kadri matukio yalivyokuwa akizidi kuendelea, mwanamke yule alikuwa akizidisha kulia. Sasa pale mchungaji aliposema kwamba ndoa hii imefungwa, yule mwanamke alinama na kuanza kulia. Diana hakuweza kabisa kumuelewa hata kidogo. Ila muda kidogo simu yake ikaanza kuita. Kwa hiyo Diana alitoka nje na kwenda kuongea na simu yake. Diana, nimekupigia wewe maana najua Amanda siwezi kumpata kwa muda huu. Vipi kadi yangu, mbona sijaipata? Eh? Hujapata kadi? Ndiyo, sijapata. Na nakumbuka mara ya mwisho Amanda alisema kwamba kadi yangu nitaletewa na wewe. Sijui imekuwaje. Sikia, wewe njoo ukumbini, alafu muda wa kuingia utaingia na upande wa ndugu zetu, upande wa ndugu wa kike. Diana, huo ujinga mimi siutaki. Yaani ndio ujinga ambao nisiotaka, na ndio maana siutaka kabisa kuchanga. Nataka nije muda wangu ambao nautaka mimi. Maswala kuja hapo na kuingia sijui upande wa kikeni, hapana. Sitoweza. Kadi yangu iko wapi kwani? Alifoka yule mtu ambaye alikuwa akizungumza na Diana kwenye simu. Ngoja basi niangalie vizuri, nitakupigia. Yaani Diana, unaongea kama kitu cha kawaida eh? Hebu fikiria, nimeshamwandaa na mtu wangu kwamba anakuja kwenye harusi. Alafu kweli tuje tuingie kwa upande wa ndugu zenu jamani. Eh? Diana, hebu tumia akili basi na wewe. Sawa, nimekuelewa. Na samahani, ila ngoja basi nikuangalizie. Alafu nitakupigia basi. Sawa, fanya hivyo. Na naomba ufanye haraka. Basi baada ya mazungumzo yale, Diana alikata simu yake. Na alikuwa akielewa wazi kabisa kwamba ile kadi ya yule mtu ilikuwa imechukuliwa na Baraka. Na hakuweza kabisa kumzuia Baraka kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Ila kitu ambacho Diana alikuwa akiwaza ni yule mtu kuja kumlalamikia dada yake baada ya harusi. Na alivyo na mdomo huyu Latifa. Mbona balaa? Sijui hao marafiki wa Amanda naye anawatolea wapi. Wanakera. Alizungumza Diana.
Na kisha akazima simu yake kwa sababu hakutaka kabisa kuzungumza na watu waliokuwa wamekosa kadi kama Latifa. Kisha akarudi pale kanisani ili aweze kuendelea na ibada. Muda huo maharusi walikuwa wakitoka pale ukumbini na akaanza kumchungulia yule mwanamke aliyekuwa akilia kama atamuona tena. Basi muda wa kwenda ukumbini ulipokuwa umefika, yule mwanamke naye alionekana miongoni mwa wageni waalikwa. Mabasi yalikuwa yameandaliwa kwa ajili ya kubeba wageni kupeleka ukumbini, watu walianza kupanda na yule mwanamke alipanda basi mojawapo. Diana naye aliamua kuingia katika basi lile ili aweze kumfuatilia mwanamke yule. Muda wote yule mwanamke alionekana kujinamia. Hakuonekana na furaha kabisa. Alionekana kuwa na uchungu, hasa zaidi ya pale washereheshaji walipokuwa akisema mwenye wivu ajinyonge. Ile kauli ilionekana kumuumiza sana na ilikuwa ikionekana kumkera zaidi. Hakuna aliyekuwa akijua ni kwa nini alikuwa akiumia. Ilikuwa ni harusi ya Peter na Amanda. Wahudhuriaji walionekana kuwa na furaha sana. Mshereheshaji aliipamba harusi ile kwa maneno ya kuvutia. Tena naonyesha ni jinsi gani Mungu amepanga hawa watu wawe pamoja. Angalia nyuso zao zilivyokuwa na furaha. Kama unajiamini kwamba hauna kinyongo katika sherehe hii, hebu piga makofi na vigelegele tafadhali, alisema mshereheshaji, na watu wote pale ukumbini walishangilia sana kwa makofi, nderemo pamoja na vifijo. Mshereheshaji aliendelea kusema maneno ya kuwavutia wageni ambao walikuwa wamekuja katika harusi ile. Raha ya sherehe ni kufurahi na kusherekea, kula, kunywa na raha kwa furaha. Kama kuna mtu ambaye amenuna, nampa pole sana, ila namwambia kwamba achukue kamba akajinyonge, maana ndoa imeshafungwa tayari. Alizungumza pale mshereheshaji, na wageni wote walipiga pale kelele kushangilia ndoa ile. Matukio mengine yaliendelea kama kawaida. Yule mwanamke mwenye huzuni alikaa nyuma kabisa ya ukumbi ule na alionyesha kwamba kutokupendezwa kabisa na maneno ya mshereheshaji. Kila alipokuwa akizungumza alikuwa akiinama chini na kujifuta machozi yake. Ila meza ambayo alikuwa amekaa yule mwanamke, alikuwa amekaa na mwanadada mmoja tu ambaye ni Diana. Alikuwa amekaa na yule mwanamke maana alikuwa akimfuatilia kwa muda mrefu tokea kule kanisani. Alitamani sana kujua kuna tatizo gani. Basi muda huu Diana akaona ni bora aweze kumuuliza, dada, kwani una tatizo gani? Diana alimuuliza mwanamke yule. Mimi sina tatizo lolote. Sina tatizo mimi. Sasa mbona muda wote uliokaa hapa nimekutizama ulikuwa unalia tu? Tatizo ni nini? Diana alimuuliza tena mwanamke yule. Hapana, mimi silii. Tatizo ni macho yangu huwa yanatoa machozi bila sababu, na sijui kwa nini, labda naumwa, alizungumza yule dada. Diana alimwangalia bila kummaliza na alihisi kwamba yule mwanamke alikuwa akimdanganya. Basi akamuuliza tena, samahani dada, hapa kwenye harusi wewe unafahamiana na nani? Upande wa mwanamke au mwanaume? Diana alimuuliza swali lile. Wote nawafahamu. Nawafahamu wote wawili, alizungumza mwanamke yule. Diana bado alibaki na maswali kwani hakumuelewa kabisa huyu mwanamke. Kwanza kuendana kabisa na sherehe ile kutokana na uvaaji wake ambao wengi kwenye shughuli wanavaa na kupendeza, lakini yeye hakuwa na muonekano mzuri. Alikuwa amevaa kawaida na alikuwa amejifunika mtandio tu. Diana alitamani kujua mambo mengi sana, ukizingatia Amanda alikuwa ni dada yake. Wasiwasi wake ulikuwa kwa dada yake, kwani alianza kuwa na hisia mbaya na yule mwanamke, kuwa huenda sio mtu mzuri kabisa kwenye ndoa ya dada yake. Baada ya muda kidogo, yule mwanamke alionekana akitoa kikaratasi na peni na kuandika maneno fulani hivi, kisha akakikunja na kukiweka katika kifua chake. Akajifuta machozi yake na kuonekana kama mtu aliyekuwa sawa kabisa.
Wakati alikuwa na maumivu moyoni mwake. Diana alionekana kumfuatilia mwanamke yule kwa kila kitu alichokuwa kikifanya pale ukumbini, kwani hakuonekana kula wala kunywa. Walipomuuliza wampe kinywaji gani alikataa na kumfanya Diana azidi kujiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Baada muda kidogo, bibi harusi yani Amanda na mpambe wake aliyekuwa akijulikana kwa jina la Mariam waliinuka pale. Ilikuwa ikionyesha kwamba walikuwa wakielekea maliwatoni. Yule mwanamke naye aliinuka pale na kuelekea maeneo waliokuwa wameelekea wakina Amanda. Diana naye aliamua kuinuka na kuanza kumfuatilia yule mwanamke kule maliwatoni. Yule mwanamke alimsogelea Amanda, maana muda huo Mariam alikuwa ameingia maliwatoni. Alimsogelea na kumwambia, "Naitwa Rehema. Naomba upokee huu ujumbe wangu. Pia mumeo nao ausome ujumbe huu." Alizungumza maneno yale, kisha akamkabidhi Amanda kile kikaratasi na kuondoka zake bila hata ya Amanda kumuuliza chochote wala kuongea jambo lolote lile. Amanda alionekana kama kuingiwa na hofu fulani hivi kusoma ujumbe ule ambao upo katika karatasi lile. Baada yake aliweka kifuani pasipo kusoma. Mariam alitoka pale maliwatoni na kumkuta Amanda kama akiwa na mawazo fulani hivi. Kisha akamuuliza, "Amanda, upo sawa kweli?" "Ah, nipo sawa, nipo sawa. Mbona furaha yako imekatika ghafla? Kama kweli upo sawa?" Mariam alimuuliza tena Amanda. "Naomba turudi ukumbini tafadhali Mariam," alisema Amanda, na kama alionekana kuwa na wasiwasi fulani hivi. "Kwa hiyo uingii tena maliwatoni?" "Ah, mbona nimeshaingia na nikatoka kabla yako. Naomba turudi ukumbini tu." Basi baada ya kuzungumza vile walitoka pale. Ila Amanda alionekana kuangalia sana ukumbini pale kama kuna mahali anaweza kumuona tena yule mwanamke. Lakini hakuweza kabisa kumuona. Na wala kumwambia Mariam kuhusu ujumbe ambao alikuwa ameachiwa na mwanamke yule. Alikuwa amejitambulisha kwa jina la Rehema. Hakujua ujumbe ule ulikuwa unahusu nini, maana aliogopa kabisa kufungua ujumbe ule. Lakini kwa upande wa Diana, yeye alionekana kumfuatilia mwanamke yule mpaka nje kabisa ya ukumbi ule. Alionekana akitembea haraka haraka. Ingawa Diana alikuwa akikimbia, lakini hakuweza kabisa kumpata mwanamke yule. Kwa mbele Diana alimuona mwanamke yule akisimamisha pikipiki kisha akapanda na kuondoka katika eneo lile. Sasa Diana alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusu lile karatasi ambalo alikuwa ameliandika yule mwanamke na kumpatia dada yake. Alitamani sana kujua ule ujumbe ulikuwa ni ujumbe gani, ila alisubiri kwanza sherehe iweze kuisha ndipo amuulize dada yake. Sherehe iliendelea kama kawaida, ila Amanda hakuwa kabisa na furaha kama aliyokuwa nayo mwanzoni. Hata mumewe Peter aliona ile tofauti aliyokuwa nayo Amanda, kisha akamuuliza, "Mke wangu Amanda, nini tatizo? Mbona upo hivyo? Umebadilika ghafla?" Peter alimuuliza Amanda. "Hapana, nitakwambia tukitoka hapa ukumbini." Unanitisha ujue, maana sielewielewi kabisa. Peter, usiwe na shaka, nitakueleza tu, alizungumza hivyo Amanda. Basi muda wa kucheza ulipofika, watu waliinuka na kuanza kucheza mziki. Wengine walikuwa wakibadilishana pale mawazo katika ukumbi ule. Diana naye alitumia muda huo kumvuta dada yake pembeni ili amuulize swali. "Dada, yule mwanamke alikupa nini pale nje ya choo?" Diana alimuuliza dada yake. "Kwani na wewe ulimuona?" "Ndiyo, nilikuwa namfuatilia. Nimeona kabisa kuna kitu alikuwa akikupatia. Ni kitu gani kwani?" Kuna karatasi amenipa. Yaani naogopa kabisa hata kuifungua na kuisoma. Yaani kiukweli naogopa sana Diana. Dada, hebu tulia kwanza. Inawezekana kuna jambo la maana unatakiwa kulijua, alizungumza Diana. Basi Amanda alitoa lile karatasi na kumpatia mdogo wake ambaye alifungua na kuanza kuisoma.
Karatasi ile ilikuwa imeandikwa maneno machache tu, tena kwa herufi kubwa. Diana alimuonyesha dada yake ile karatasi ilikuwa imeandikwa hivi: ndoa ya mashaka. Hayo ndio maneno yalikuwa yameandikwa katika karatasi lile. Basi Diana pamoja na Amanda waliangaliana na kama kila mmoja alionyesha wasiwasi. Ndoa ya mashaka. Kwa nini yameandikwa maneno hayo? Basi mpenzi msikilizaji, huo ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Ndoa ya Mashaka. Huyo mwanamke ni nani? Na kwa nini amempatia karatasi Amanda akimweleza kwamba ile ni ndoa ya mashaka? Je, kuna uhusiano gani kati ya Peter na yule mwanamke? Je, kuna uhusiano gani kati ya Amanda na yule mwanamke? Na kwa nini muda wote alikuwa akilia katika harusi ile? Basi mpenzi msikilizaji, usiache kufuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo hapa tulipoianza mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii ya kutisha, simulizi hii ya kusisimua. Basi mpenzi msikilizaji, kama wewe ndio kwanza umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena na hauja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele, hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu hapa kwa wakati. Na usisahau kwamba ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Ukihitaji mawasiliano yangu basi nitafute kwenye nambari 0716 61 62 79. Napatikana WhatsApp na katika mitandao yote ya kijamii. Tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata. Bye bye na siku njema.